Letu. Danieli 10 mstari wa 10 mpaka wa 15. Nataka tu tumalize kwa hapo halafu tuagane. Danieli 10 mstari wa 10 mpaka wa 15. 10, 15. Ongeza spidi basi kama kijana. Nishikilizie tu mic. Hebu mpe mchungaji mwingine, wewe ukakae kwenye vyombo, usilete shida.
Danieli sura ya 10 mstari wa 15.
Nilikuwa namulika na watu wetu kule.
Biblia
10, 10 mpaka 15.
kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema,
Biblia inasema,
na tazama,
natazama
mkono akaugusa akaniweka juu ya magoti yangu
akaniweka juu ya magoti yangu. Huyo Danieli anaeleza,
na vitanga vya mikono yangu, akaniambia,
na vitanga vya mikono yangu, akaniambia,
E Danieli, mtu upendwaye sana,
ewe Danieli, wewe Danieli mtu upendwaye sana. Sasa mimi naondoa neno Danieli, naweka jina lako wewe mama uliyekuja kwenye kongamano, unapendwa sana na Yesu Kristo. Ewe mama uliyekuja kwenye kongamano hili upendwaye sana na Mungu. Twende.
fahamu maneno nikuambiayo,
Hebu yafahamu maneno uliyoambiwa kwenye kongamano hili. Tumekuwepo hapa toka ile siku ya Jumanne tukifahamishwa maneno ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu anakuambia ufahamu wako uwe sawasawa. Unaporudi kule nyumbani uende na ufahamu wa mafundisho haya ambayo Baba Mkonga amekuwepo akifundisha, mtumishi wa Mungu mkurugenzi amekuwa akifundisha, Wakili Filipo amekuwa akifundisha. Uende na ufahamu sawasawa,
ukasimame kiwimawima,
ukasimame kiwimawima. Maana yake unatakiwa uwe imara. Umekuja hapa kuimarishwa ili unaporudi kule nyumbani sasa ukawe imara kama mama aliyepikwa, aliyefundishwa, ukasimame imara kule unakotoka. Wamama, kayafanyeni kazi mafundisho haya, ni mazuri mno, mkayasimamie na myatendee kazi.
maana kwako nimetumwa sasa.
Watumishi wa Mungu wote waliokuwa wanasimama hapa madhabahuni hatujajileta, hata kama kuna taratibu za kidini zimefanyika, lakini kimsingi zilikuwa ni taratibu toka mbinguni. Tulitumwa kuja kusema tuliyoyasema, tumeyasema na sasa nayasema, unatakiwa uyameze na uondoke nayo.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Nilipoambiwa neno hili, Danieli alikuwa, ishara ya kutetemeka ni ishara ya nidhamu, ni hofu ya Mungu. Watu wa Mungu wakisikia neno la Mungu huwa wanatetemeka. Ishara ya kutetemeka ni hofu ya Mungu. Ninaamini wa mama jimbo la Maswa mna hofu ya Mungu. Ninaamini maneno haya mliyoyasikia yote mmeyapokea kwa nguvu zote.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli,
Akaniambia, acha kuogopa mwanamke, chochote ulichokuwa unakiogopa sasa kitakuogopa. Chochote kilichokuwa kinaogopesha sasa kitakuogopa. Kwa nini? Ufahamu ulioupata sio wa kawaida, na Mungu anafanya kazi sawasawa na ufahamu wa mtu. Haya mafundisho uliyoyapokea, uliokuwa unaogopa, imefika zamu ya kwao nao kukuogopa.
kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako
Tangu siku ile ulipotia moyo wako kuja kwenye kongamano hili, yaani mwezi ule ulipokuwa unapanga bajeti ya kuja kwenye kongamano hili, mbingu ziliona nia yako njema, mbingu ziliona nia yako njema. Kwa hiyo huyu Mungu anasema jioni ya leo, acha kuogopa, acha kuogopa chochote. Wao uliokuwa unawaogopa watakuogopa, magonjwa uliokuwa unayaogopa yatakuogopa, mashetani uliokuwa unawaogopa watakuogopa, wachawi wote uliokuwa unawaogopa.
Zetu tumefundishwa kuomba kwa Bwana. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Yamefika majira, wanawake wa jimbo la Maswa, nasema hivi, majira yamefika ya kunyanyuliwa na Bwana. Wewe nyenyekea.
Maneno yako yalisikiwa,
Mungu, maombi uliyokuwa unayaomba, ninajua kila mmoja ana mahitaji yake, kila mmoja ana changamoto yake. Yawezekana kuna changamoto nyingi mno ulikuwa ukimlilia Bwana kwa sababu ya utii wa kuja kwenye kongamano hili, hata kama yaliyokuwa yameshindikana, ulikuwa upati majibu kupitia utii wako wa kuja hapa.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Kuna roho za kuchelewesha. Kuna mkuu wa anga, wakati Danieli amepewa majibu yake. Yawezekana ulikuwa unaomba peke yako, yawezekana ulikuwa unahangaika peke yako, unalia mbele za Bwana, lakini Danieli anaambiwa tangu siku ile unafanya maombi, maombi yako yalisikiwa. Lakini kuna roho za kuchelewesha. Yawezekana kuna mwanamke umecheleweshwa, maono yako yamecheleweshwa, mipango yako imecheleweshwa. Nataka nisimame kama mjumbe wa Bwana, nataka nisimame kama malaika wa Bwana. Chochote alichokichelewesha,
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu.
nisubiri kidogo, twende na mimi. Shetani anatuja, ana uwezo wa kukupunguzia mwendo, ana uwezo wa kuchelewesha majibu yako. Mungu ameshakubali tayari, lakini bado kuna mjinga mmoja, kuna bibi mmoja anachelewesha mambo yako, kuna mganga wa kienyeji mmoja anachelewesha mambo yako. Yawezekana umeombewa na kuombewa, lakini kupitia utii wako huu, ninatamka kama malaika, nimesimama kwa niaba ya mbingu, nasema yote yaliyocheleweshwa unayapokea katika jina la Yesu. Majibu yako uliyoomba toka mwaka jana, umefunga na kuomba hujayaona. Nataka nitoe tangazo kwenye ulimwengu wa roho, ninaita malaika waje mara moja, wapigwe wale wakuu wa giza, wapigwe wakuu wa anga, wapigwe wachawi wa mtaani kwenu, wapigwe washirikina wanaochelewesha mambo yako. Hebu sema ye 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 ye. Mwambie mwenzako kuna roho za kuchelewesha. Hata Danieli alicheleweshwa. Habari njema ni kwamba kilichoruhusiwa na Mungu, yeye shetani haruhusi kulipinga. Anaweza akachelewesha tu, lakini lazima muujiza wako ufike. Na kwenye kongamano hili ambalo umekuja mwanamke, chochote kilichocheleweshwa kinakuja katika jina, katika jina, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuione spidi ya maendeleo kwako katika jina la Yesu. Wachungaji, kuna washirika wako wengi wamecheleweshwa kupitia kongamano hili. Kama Danieli aliambiwa, na wewe nakuambia, washirika waliocheleweshwa, yamefika majira, umefika wakati wa kuja tena. Wewe hautahangaika, watakutafuta wenyewe. Danieli anaambiwa tangu miaka ya kale, tangu ulipoanza maombi, mbingu sio kwamba ni kiziwi ili kusikia, lakini kuna mkuu wa anga aliyekuwa anakwamisha mambo yako, lakini Mungu alituma malaika mwingine. Na mimi nasema hapa, chochote kilichocheleweshwa, Mungu atume malaika mwingine, Mungu atume malaika mwingine, Mungu atume malaika Wewe ulitakiwa na hela nyingi, lakini zimecheleweshwa. Kupitia kongamano hili najiungamanisha na Mama Mkonga, Mama Luhende na wote waliosimama hapa na wachungaji wote, imekuwa ni madhabahu inasema pokea. Danieli upendwae, mwanamke unayependwa, ondoa jina la Danieli. Wewe unapendwa na Yesu, hata kama mume wako hakupendi. Nataka niseme hivi, unapendwa na Yesu. Yesu, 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 Yesu. Amen. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe mimi nipungue tena. Mimi nipungue, wewe nipungue tena, nipungue tena. Wewe waliokuchelewesha mwendo, imefika zamu yao na wenyewe kuchelewa. Wachungaji hawana uwezo wa kuzuia, ila wana uwezo wa kuchelewesha. Danieli anaomba, amefunga siku 21, lakini akapigwa aliyekuwa analeta majibu. Majibu yenu tayari wote hapa yapo, ila yamecheleweshwa. Sasa leo kwa kelele hizi, huyu baba yetu wa mbinguni anayesikia kelele za watu wa Bwana, kila kilichocheleweshwa, kila kilichocheleweshwa, kila kilichocheleweshwa kinakuja juu yako, kinakuja juu yako. Chochote walichokichelewesha, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Nini ulichocheleweshewa? Ni nini ulichocheleweshewa? Ni kipi kinaumiza moyo wako? Unalia usiku kucha, unalalama, unamwambia Bwana nikumbuke. Alishakukumbuka, lakini kuna mjinga mmoja anayecheleweshwa. Leo apigwe na radi ya moto, apigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe sio mgonjwa, ulishapona mbinguni, yaani majibu yako tayari ulishapona, na malaika alishatuma kuleta majibu yako, lakini kuna mwenda wazimu mmoja anayecheleweshwa, na sisi leo hapa tunamalizana naye kwenye ulimwengu wa roho. Apigwe! Sema amen. Sema napokea majibu yangu yote niliyoomba muda mrefu kupitia kongamano hili, naondoka na majibu yangu. Ongeza na vigelegele kwa Bwana. Kwa niaba ya askofu wangu Luhende, kipenzi chetu, wachungaji wa jimbo hili, ninaiahirisha kongamano hili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana wanawake wa jimbo la Maswa.
Mkafanikiwe katika jina la Yesu.